Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo nataka nikupe fact of the life. Nataka nikupe uhalisia wa maisha. Naamini kabisa kupitia video hii unaenda kubadilika na Mungu anaweza kukusaidia uweze kupita kwenye njia unayostahili na utayaona mafanikio mbeleni kama utapita pale unapostahili. Itazame hiyo picha kwa makini sana. Unachokiona pande zote mbili, huo ni mti wa mnyanya. Huo unaoona umeshamili vizuri, huo umeota wenyewe. Sawa sawa, huo umeota wenyewe. Huo unaoona umesinyaa sinyaa kidogo, huo ndio mkulima anaupambania. Nafikiri unaweza ukashangaa imekuwaje? Mbona huu ambao umepandwa afu mkulima anaupambania ndio unaonekana umedhoofu, alafu huu ambao umeota wenyewe uko vizuri? Kwa nini hapo? Hii ndio fact of the life. Huu ndio uhalisia wa maisha. Nafikiri hata wewe mwenyewe kwenye maisha yako, vitu vingi sana ambavyo umekuwa ukitumia nguvu nyingi kuvipata huwa vinakataa, huwa vinafeli, huwa vinakuangusha. Lakini vile vitu ambavyo huwa hutumii nguvu nyingi sana, huwa unaviona tu vya kawaida, pengine ndio huwa vinakusaidia sana. Inawezekana hata kwenye mahusiano yako, yule ambaye wewe unampenda sana huwa hakupendi. Alafu yule ambaye unamchukulia wa kawaida sana ndio huwa anakupenda sana. Na siku zote huwa tunaishia kuwaacha wale wanaotupenda sana na kukimbilia kwa wale ambao tunahisi tunawapenda, kumbe wao hawatupendi. Nini hutokea? Tunaumia, tunakuwa na majuto, tunakuwa na maisha yasiyo na furaha, tunakuwa na watu wa kukata tamaa na kila kitu. Hata elimu tulizo nazo tulio wengi sana, hatukusoma kwa sababu tunapenda, ila tulizipambania. Eti kwa sababu nikisoma hiki nitapata pesa nyingi, nikisoma hiki nitakuwa na heshima kubwa, nikisoma hiki nitamfurahisha baba. Tulitumia nguvu bila kujitazama sisi tunapenda nini, sisi tunahitaji nini. Sawa sawa. Sasa inafika sehemu tumepata elimu lakini hatuna furaha nayo. Inafika sehemu tumepata kazi lakini hatuna furaha nayo. Inafika sehemu tumepata mke tulioa kwa sababu ya influence za marafiki na nini, lakini hatuna furaha naye. Au tumeoa kwa sababu tunalazimisha, lakini baadaye anakuja kutusumbua. Badilika ndugu yangu. Usitumie nguvu kukipata kitu chochote. Kitu chochote ambacho unatumia nguvu kukipata huwa hakidumu. Na kama kitadumu, basi kitakuwa kina majuto makubwa sana kwenye maisha yako. Kitakuletea majuto makubwa sana kwenye maisha yako. Angalia vitu gani unaviweza vizuri. Angalia vitu gani ambavyo vinakupenda wewe. Yaani ukivifanya tu vyenyewe vinaitika, vinakubali, vifanye hivyo. Inawezekana wewe ni msomi mkubwa sana, una elimu kubwa sana, lakini hauna furaha na hiyo kazi. Na unaona kuna kitu fulani cha kawaida sana ambacho kikifanya una furaha, unakipenda na kinakwenda vizuri. Achana na hiyo kazi, achana na hiyo elimu, achana na hivyo vitu. Fanya hiki ambacho unakipenda sana, ambacho na chenyewe kinakupenda wewe. Utakuwa na amani, utakuwa na furaha, na hicho kipato unachokitafuta kitakuja. Hatupati kwa sababu tunafanya kazi sana, ila tunapata kwa sababu tunazungukwa na nature ambayo inatutakia mema. Watazame watu wengi sana ambao hawana elimu, wengi sana ndio wamefanikiwa, ndio wana pesa, wana nyumba nzuri, wana magari mazuri, na vitu vingi vya thamani wanavyo watu ambao wana elimu za kawaida. Wale ambao wana elimu kubwa, walio wengi sana, wanaishi maisha ya kawaida sana, ya kawaida sana, na pengine wengine mpaka huwezi kudhania kwa huyu ana elimu. Kwa nini? Wametumia nguvu kubwa sana kuvitafuta vile vitu ambavyo haviwezi kuwasaidia maishani, haviwezi kuwapa furaha, haviwezi kuwapa amani. Lakini hawa ambao hawana elimu kubwa sana walitafuta vile vitu ambavyo wanavipenda, wanaviweza na vyenyewe vikawakubali. Sasa unaona wanafurahia maisha. Kama ulivyouona huo mti hapo, ule unaopambaniwa sana ndio unakatisha tamaa, ule usiopambaniwa sana ndio unaleta matumaini. Basi na wewe leo acha kupambania vitu sana. Chochote kile kiona unatumia nguvu sana, kiachane nacho. Fanya kile ambacho hutumii nguvu sana. Naamini kabisa utaona mambo ni mazuri sana. Nimeamua kukukumbusha hicho kitu kwa sababu nimekutana na watu wengi sana wakitumia nguvu nyingi kulazimisha vitu. Mtu ni mgonjwa anafosi madawa. Sio kila ugonjwa utapona kwa dawa. Kuna magonjwa mengine utapona kwa maombi tu. Kuna magonjwa mengine utapona kwa kula tu. Kuna magonjwa mengine utapona kwa kutembea, kwa kufanya mazoezi tu. Sasa usilazimishe kunywa dawa. Kuna mwingine ukiongea naye alafu unamwambia da, kwa ugonjwa wako wewe unahitaji dawa. Na da, sasa dokta, angalau ungenipata kidogo za kusukumia. Usilazimishe. Usilazimishe kunywa dawa. Kama mtu ameshakwambia wewe sio wa dawa, basi ridhika kuwa mimi sio wa dawa. Alafu fuata hicho alichokwambia tu kirahisi, utaona mambo yanawezekana. Hapa nimekuwa nikifundisha kujitibia maradhi mbalimbali ukiwa nyumbani. Wengine huwa wanaona kama napoteza muda, kama huyu jamaa mbona kachanganyikiwa. Nachowaambieni ni kweli. Wengi wenu wamekuwa wakifuata haya mambo na wamekuwa wakifanikiwa kabisa. Njia hizo hizo ambazo unaona ni rahisi ndizo hizo hizo zinafanya kazi vizuri. Pengine zinafanya kazi vizuri kuliko hata hizo kubwa ambazo unazifikiria wewe. Badilisha akili yako. Acha kutumia nguvu nyingi. Tumia haya haya madogo, utaona mambo ni amazing. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.